Tunaendelea na somo letu la IJUWE CGM. Jina langu naitwa Mchungaji Christopher Yambayamba, ni mchungaji kanisa la Mahali Pamoja Sumbawanga, kitongoji cha Malangali, toka jimbo la Sumbawanga mjini. Haleluya. Lakini pia ni makamu mkurugenzi wa CGM Kanda. Tunatenda kazi chini ya Kafunga Wazi, mkurugenzi wetu. Nashukuru Mungu kwa ushirikiano tulionao. Haleluya. Tunaendelea na somo letu la kuijua CGM. Nilisema CGM ni idara ndani ya kanisa zuri la EAGT. Miongozo iko hapo. Mwana CGM anatakiwa uwe na mwongozo, kila mwana CGM. Ndio katiba yetu ya idara. Kwa hiyo kanisa liliona liwe na idara ya kuwalea vijana. Nilisema mwanzo kwamba pasipo kuwekeza huwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo CGM ipo ndani ya kanisa hili ili kuwekeza. Kama unavyoangalia mafundisho mwenyewe hapa kwamba kwa kweli unapandiwa vitu. Kwa nini wanakupandia vitu? Wanategemea wewe na uje upande kwa wengine. Lazima vijana wawe na kitu ambacho wanawekezewa kiwasaidie na kiwasaidie wengine wanakuja nyuma. Siku ya kwanza nilisema kanisa liliwahi kupita kwenye giza. Kisoma historia ya kanisa tangu Kristo lilipita kwenye giza, ukimya. Ukisoma Biblia unakuta kuna wakati hatusikii habari yoyote. Hata Agano la Kale kuanzia Malaki kuja mpaka Yohana ilipita miaka karibu 400. Kimya kimetawala. Lakini tunaona akina Yohana baada ya kufa hatupati historia yoyote tena. Tunakuja kuona uamsho kwa watu wengine miaka 1900 na ndio uamsho tena unachipuka. Kwa lazima tuwekeze kwa vijana wetu. Na CGM ipo ili wewe uwekezewe, uwe na vitu vya kusaidia, lakini kuwasaidia watu wengine. Haleluya. Nilisema tulikuwa na makusudi ya kuanzishwa kwa idara yetu ya CGM. Haleluya. Kulikuwa na kusudi, lakini kuna malengo. Kuna lengo, malengo ya idara. Sasa tuko kwenye makusudi, na leo naona tuangalie kusudi la nne. Tulishia ushirika kwamba vijana watakusanywa na kuwa washirika na watu wengine. Lakini jambo la nne, kujitegemea. Vijana wafundishwe kujitegemea. Kijana mwana kanisa la EAGT asiwe ni kijana ambaye anaishi tu kwa kuishi maisha ya kuwa tegemezi. Tusingependa kuona kijana uliyekuwa uko nyumbani lakini kila kitu nataka wakupe, wazazi wako wakupe. Si vizuri kijana, lazima ujitambue. Kuwafundisha vijana maisha ya kujitegemea na kutumika kwenye fani mbalimbali. Vijana wajue kujitegemea, lakini wanaweza kutumika kwenye fani mbalimbali. Kama kijana umekuwa na umri wako mzuri sasa, unaweza ukajitambua ukajua mema na mabaya. Maana yake ufahamu wako umepanuka. Tukufundishe uanze maisha ya kujitegemea, lakini na kutumika. Utumike, usibaki ni yule yule. Kuna watu na kushangaa yuko nyumbani lakini maisha yake ni ombaomba. Ni binti yuko nyumbani ni ombaomba. Kila kitu anataka kaombe kwa mama, kila kitu anataka kaombe kwa baba.
Ni hatari kwa kijana. Haleluya. Jamani, haleluya. Tunataka tuwaone mkiinuka, mkitenda kazi na kubuni miradi mbalimbali ya uzalishaji wa mali. Amesema hapa mwalimu wa somo la uchumi kwamba usipoteze wakati huo, ndio wakati wako. Ukishafika umri wetu huu, mambo yanagoma, akili inataka lakini mwili unagoma. Biblia inasema nimewaandikia vijana, mna nguvu. Wewe hapo una uwezo wa kuendesha baiskeli mpaka Kaluko huko ukatafute kuku. Una uwezo wa kuendesha baiskeli mpaka Kasanga ukachukua samaki. Una uwezo wa kufanya vitu mbalimbali. Haleluya. Kwa sababu nguvu unazo. Una uwezo wa kulima bonde, bustani nzuri, ukapanda mboga. Lakini ukifikia umri wa utu uzima kama sisi, nguvu zinaanza kushuka. Haleluya. Kwa usipokaa sawa katika wakati wako huu, unapoteza wakati wako na kuna vitu hutavifanya. Na mtihani uko wapi? Uzeeni. Mtihani uko uzeeni. Usifikiri ombaomba wote wa mjini hawakuwa vijana. Pengine wengine walikuwa tanashati kuliko hata sisi enzi zao hizo. Kimkuta atakwambia wewe unaniambia nini? Alikuwa kijana, lakini pengine hakutumia ujana wake vizuri, hakuwekeza vizuri. Lazima uchemke, ujikubali kwamba huu ndio wakati wangu wa kufanya vitu. Amezungumza habari za mashamba hapa. Hutanunua shamba kama wewe hutaanza kulitafuta shamba leo. Lazima uwe na maono, unaona nini mbele yako. Haleluya. Maisha lazima unaona vitu mbele, kwamba nifanye nini kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Mwasa njoo rafiki yangu. Huyu bwana ana gari, lakini kijana ana fuso, si ndio rafiki yangu? Ana fuso. Kwani nikienda nikasema ulianzaje? Sasa niambia. Bwana asifiwe. Hayo ndio tunayotaka. Vijana mchemke. Lazima ujue kujitegemea. Uko nyumbani kwenu, hata kama baba yako ana mali, hizo sio za kwako, hizo ni za familia. Bwana asifiwe. Mali za baba yako sio zako, ng'ombe za baba yako sio zako, ni za familia. Tena ukiwa na mzazi kama mimi, wala huwezi ukaniambia kitu. Wewe nataka kuuza kitu, sasa kwa nini unauza? Una akili wewe unaniuliza mimi? Mimi huwezi ukaniuliza, mtoto hawezi kuniuliza za kwangu. Nimepiga mabaiskeli, nimebeba makuku, leo uanze kuniuliza. Wewe omba tu ni kifu utakachokipata ndio cha kwako hicho. Napo mke wangu kama yupo uwezo kauliza swali. Haleluya. Tafuta. Bwana asifiwe. Anzeni kuchemka vijana. Acheni uzembe, acheni kulala, acheni kukaa kwenye vijiwe. Walokole ni wavivu sana. Wavivu. Tukisema hapa sadaka zinakuja 200 200. 200 ndio ya kumpa Mungu wewe. Wewe mwenyewe unataka kitu, mimi nikuletee 200. Nikukute hapa sasa chopokea 200 hata sasa hivi. Utaniona mimi muhuni. Kwa nini Mungu anampa 200? Kijana kabisa mwenye mapawa na manguvu. Mjue kujitegemea, fanyeni kazi. Haleluya. Haleluya. Kijana ukianza kufanya kazi utavaa vizuri. Utawe utavaje hebu dunia hii? Nilisema jana tutaki kijana naongoza ibada na ebo. Marufuku au ndala. Marufuku. Jikubali. Paulo anamwambia Timotheo, jionyeshe kwamba umekubaliwa na Bwana. Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Jionyeshe, jikubali. Jikubali. Haleluya. Ndio.
Kubadilika kufikiri. Unajua watu wanaweza kuwa wanafundisha ukaona ni hawa ni tatizo. Sisi sio tatizo. Lazima tukwambie ukweli. Haleluya. Kwanza badilisha fikra zako. Ukibadilisha kufikiri, haya yatakuja kirahisi tu. Ingia kwenye mfumo. Haleluya. Ingia kwenye mfumo. Kazi zipo tu. Zipo. Sio baba kuna kazi. Huwazi. Fikiria nifanye nini? Uwe na wazo la kufanikiwa. Uwe wazo la kuwa mtu mwingine. Uwe na wazo la kubadilika. Utashangaa unabadilika tu. Usikate tamaa. Haleluya, haleluya. Kwa vijana lazima mjitegemee. Na mkijitegemea wachungaji wenu wataona wanawashirika. Wachungaji wengine ni shida. Mimi nakwambia ni shida. Ibada ikitokea ibada anainuka na 2000. Hiyo ni ibada ya Ijumaa. Sasa 2000 dunia itamsaidia nini mtu? Wewe mwenyewe una 500 na change 500. Utaki kutoa sadaka 500 kwa sababu uchumi wako uko chini. Unatoa 200 sadaka. Kijana kabisa mtanashati. Hapo unatembea na vizuri mtaani huko. Bwana tusaidie. Tuwafundishe vijana wajue kujitegemea. Wajitegemee, wawe na mambo yao wenyewe, wawe na mashamba yao wenyewe. Pamoja na kulima kwa baba yako, mashamba ya baba yako, hiyo ni fursa umepata, ni mtaji umeupata, utumie sasa kuboresha. Ndipo sasa utanunua mashamba yako. Wengine wajinga, hata urithi anauza. Kuna wajinga, anapewa eneo na baba yake analiuza. Anapewa mali na baba yake anauza. Kama baba yako angekuwa na tamaa, angeuza hayo mashamba ungeyakuta. Yatumie kama mtaji. Tumia ng'ombe za baba yako kama mtaji. Amekupa makisai wa kulimia, tumia kama mtaji. Useme moyoni mwako, nitalima miaka miwili, mwaka wa tatu lazima niwe na pea yangu, niwe na shamba langu. Haleluya. Shamba la kurithi sio la mke wako. Kama unalima shamba la kurithi, mke wako hawezi kusema tuna shamba. Hata ukifa leo atamfukuza. Haleluya. Haleluya. Changamkeni vijana. Huu ndio wakati wenu huu. Ndio wakati wenu, hakuna mwingine. Hamna wakati mwingine, ndio huu. Huu. Mjitegemee, acha kula vyakula kwa watu. Ujikubali, ujiheshimu. Mwingine kwa kaka, anakula kwa kaka. Wengine mpaka kwa watumishi. Enda na anakaa kwa mchungaji anakula. Unaufahamu wewe? Hapo amekaa tu, labda kama wale matahila. Watu wengine tayari amekaa kwa mchungaji mpaka ugali utoke. Kwa kuhani tunapeleka sisi. Haleluya. Watakula kwa kuhani ni wageni. Sisi ndio tukikuta wageni pale, umepita ukuta kwa mchungaji kuna wageni, unatoka unaleta soda tatu kulingana na wageni uliowakuta pale, au soda nne wale wa soda. Haleluya. Sio tunajazana tu kwa mchungaji, tunajazana sije tunafundishwa hekima na busara. Haleluya. Haleluya. Tujue kujitegemea. Tunaposema change wapi? Pesa. Pesa ni kuanzia shilingi ngapi? Haleluya. Mkuu anakuja leo, tunampokea leo mkuu. Tuna ujenzi kule Dodoma. Na kila tunapofanya kambi, mwana CGM anachangia shilingi, hatutaki 10,000, 1,000 ziende kule zikaendelea kujenga.
Lakini hapo tutashangaa 1000 tutashangaa. Lakini kama tutajitegemea vijana, tuwe na pesa, tuwe na uchumi mzuri. Hey, kambi mcha mtoto hili. Mwaka jana tulikuwa na kambi Panda, watu walijitoa, na mwaka huu tutafanya hivyo. Sema amen. Sema amen. Tujitegemee. Acha kufanya kazi kwa watu zisizo na maslahi. Uwe na akili. Hata ukiajiriwa wewe utapewaje 20,000 kwa mwezi? Una akili wewe kweli? 20,000 kwa mwezi zitakidhi kweli? Na una akili kweli wewe? Unakubali unamfanyia mtu 20,000 kwa mwezi? Nikienda kutafuta mayai hata leo hii tapata zaidi ya hizo pesa kwa mwezi, taingiza zaidi ya hizo. Kama huna mradi, usiogope kufanya kazi. Unaona hazina utukufu, ingia tufanya, ili mradi zinakuingizia kipato. Haleluya, haleluya! Ndio naweza kwenda kulangua mayai huko kwa Wasukuma, kuna maziwa huko. Nunua ndoo nzuri nyeupe, binti, isugue vizuri, shona nguo nzuri, gandisha maziwa kama Wandali. Unajua Wandali ni chapa maziwa na Wanyakyusa. Wasukuma sio chapa maziwa, ni chapa ng'ombe. Wanajua kufuga, wajui kutengeneza maziwa. Lakini Wandali wanajua kutengeneza maziwa, wafugi. Nenda kwa Wasukuma, nunua maziwa. Ukiwa na kijiwe chako hapa, ndoo mbili, watamaliza hapa maziwa hapa. Yatengeneze vizuri. Wewe mwenyewe umekuwa smart, vikombe vyako vizuri. Utashangaa wataanza kukupigia simu, niletee maziwa, niletee maziwa. Lakini tumewaachia watu wa mataifa ndio wanachukua pesa zetu. Jana nimetembea kule chini nikamkuta binti moja, tena alisema anasaligi hapa. Tukampa maswali, kaonekana ni wa kupita tu kanisani, anaingiaga na kutoka. Anauza parachichi moja shilingi 1000. Tukamuuliza, parachichi shilingi 1000, unashindwaje kuuza matunda? Saizi hapa ndizi sijaziona hapa. Unashindwaje kwenda kuchukua ndizi mjini ulete hapa uweke kijiwe chako ufanye biashara? Unashindwaje kuchoma chipsi hapa vijana? Hebu muwe bunifu. Haleluya. Mjitegemee. Pamoja na kwamba hujapata mume, pamoja na kwamba hujapata mke, lakini bado unaweza kufanya kazi za maendeleo. Hey, wangapi bado wanakaa kwao? Inua mikono hivi. Hivi. Bado mko kwenu. Ah, sio shida. Haleluya. Sina shida na hilo. Kukaa kwenu mimi hilo alinipi shida, lakini unajishughulishaje? Hivi wewe binti sikiliza, unakaa kwangu, wewe ni mtoto wangu, umekuwa. Wewe si unakaa kwenu? Unataka nguo, unaenda kwa mama, si mnapitiaga kwa mama? Napitia kwa mama, baba na mama na nataka hela ya nguo. Haya, mama anakuja kwangu, baba, mtoto anahitaji hela ya nguo. Shilingi ngapi? Anasema 20,000. Nakupa. Kesho nakuja, mtoto anahitaji nguo. We, nimempa hela juzi tu, anataka hela ya nguo ya nini? Ni mtoto wa kike na wewe usiulize sana. Nisiulize sana, mimi ndio natoa. Mimi ndio natoa. Kwa kuondoa vitu vingine kama hivyo, ujishughulishe. Haleluya. Kuna mambo ambayo uyafanye mwenyewe. Kuna mambo ambayo lazima uanze kuchomoka kwenye Familia pole pole, unaanza kujitoa pole pole. Tulikuwa tunakununulia hiki, tuache, uanze kujinunulia mwenyewe. Sio kweli jamani? Acheni kutuaibisha wazazi. Sema amen. Jitegemee. Thesalonike wa pili 3 mstari wa 11 na wa 8. Wathesalonike wa pili sura ya 3 11 na mstari wa 8.
Anasema, maana twasikia kwamba wapo watu kwenu waendao bila utaratibu,
Ndiyo. Maana twasikia kwamba wapo watu kwenu wasiokwenda bila utaratibu,
hawana shughuli zao wenyewe,
hawana shughuli zao wenyewe,
lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
lakini watu wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Basi twawaagiza hao
Basi hao watu tunawaagiza na kuwaonya katika Bwana wetu Yesu Kristo,
na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu
watende kazi kwa utulivu,
na kula chakula chao wenyewe.
wale chakula chao wenyewe. Mstari wa 8 utani.
13
Nimesema mstari wa 11 na wa 8.
11 wa 8 anasema, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yeyote.
Ndio. Ndio. Yeyote. Ishia hapo. Unaona? Wapo watu wa ajabu kabisa. Anakuta guta au nini pawatila. Kaka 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 kaka. Rafiki yangu nenda wapi? Nenda Buza. Ha, ngoja nikusindikize. Anapanda pawatila kuku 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 kuku. Hata ajui kinaenda kufanya ni kuku kuku kuku. Yeye ni kusurura surura tu. Anaenda bila utaratibu. Kunapokuja kikucha kijana, lazima uwe na utaratibu, uwe na ratiba. Leo nashughulikia kazi gani za maendeleo? Haleluya. Nashughulikia kazi gani? Sio naamka hujui unaenda wapi. Wapo vijana nalala mpaka saa 4 saa 5 nalala tu. Halafu ameokoka. Anaamka saa 4 anajinyosha, anaingia jikoni kwa mama yake. Hivi hakuna chai? Changia. Kijana ukishakuwa changia. Haleluya. Hata kama uko kwenu changia. Leta samaki, leta mchele, changia. Takulaje chakula cha baba miaka yote? Mpaka sasa tunaanza kuna nini, ukiweka wembe unakuta umeondoka. Umeweka kipaketi cha wembe bafuni, baba nywele zikinani utoe, unakuta kijana ameingia, amezikuangua. Tanyembe zinakushinda za kuchonga ndevu. Haleluya. Wana CGM lazima tubadilike. Haleluya. Sisi ndio taifa la leo na kesho. Haleluya. Sisi tunategemewa. Haleluya. Sisi tuna nguvu. Haleluya. Ndio. Ndio. Jitambue. Jielewe. Halo. Mwambie baba nimekuwa, nipe kali mbili. Nataka nianze kulima la kwangu. Sio unalima tu kwenu, kwenu tu. Wewe huna wazo. Huna utaratibu kabisa. Jiongeze. Mwambie baba haiwezekani. Sasa nataka nijitegemee. Nianze kulima, pamoja na kulimia niwe na kasehemu kangu. Lakini malezi ni ya sasa hivi. Zamani hata mabinti walikuwa na kasehemu, analima karanga. Binti anakaa nyumbani, akishachipuka anamwambia kakake nilimie kahomu hata kamoja, anapanda karanga.
Pamoja na kwamba na shamba wanafanya kazi kwenye shamba la kwao na wazazi, lakini na yeye ana kasehemu. Huo ndio ufahamu. Anza kuanza kujenga nyumba yako. Nilisema kwa kina mama mle, nikasema kijana una miaka 30 lakini bado nakula chakula ambacho hata hujui kimetoka wapi, kinapatikanaje. Huo ni ugonjwa. Hujaoa, una miaka 30 lakini unakula nyumbani na hujui chakula kinatoka wapi. Una shida, ni ugonjwa kabisa, unatakiwa kuponywa. Lazima uanze kuchangia. Haleluya. Uanze kuchangia kwenye uchumi wenu. Wengine mna bahati, baba zenu wana pesa, baba zenu ni wafanyakazi wazuri, lakini lazima uanze kujiongeza. Oh, haleluya. Ndio. Unakuta fursa wengine ni pana kabisa, lakini hataki kuzitumia. Walifundisha hapa, kuna watu ambao wamesoma, wamemaliza. Hebu mliomaliza vyuo vikuu, simama juu, mna digrii yenu, simama juu, simama juu. Mwenye digrii yeyote hapa, umekuja hapa, tuna wasomi hapa, hebu njooni mbele tuwapigie makofi watoto wetu hapa. Wote ambao mmesoma, mmemaliza digrii yenu mnayo, tunawatambua, tunawaheshimu kabisa. Songa mbele hapa. Hawa watu wana fursa, mmeshaona? Bwana asifiwe. Hawa wamesoma hawa jamaa, lakini ajira hamna, si ndio? Huyu anayo, wewe unayo, ulinionyesha, si ndio? Umejiajiri. Na nyinyi mmejiajiri? Umejiajiri? Wewe? Mungu abariki. Huyu bwana ni mshirika wangu, sawa? Ali njoo sogea hapa. Unajua tukiwa wachungaji mnatuheshimu sana. Mungu abariki. Tunatambua na sisi kwamba nyinyi ni maafisa. Wachungaji muwatumie hawa watu. Mnanielewa wachungaji? Watumieni hawa watu. Huyu bwana aliajiriwa Santiago Grey. Lakini alipoajiriwa hakuna mshahara. Hakuna nini? Mshahara. Samahani watumishi wa Mungu, hili linaweza likatusaidia wote. Hakuwa na mshahara. Anafanya kazi hata miezi mingapi hakuna hela. Sasa utaendelea kufanya kazi? Alianza kama tuition, wanafunzi wangapi? Watano. Akatoka Santiago Grey pale pale, akawachukua wanafunzi wengine wakaanza kwenda kwake. Mpaka mkuu wa shule ya Santiago Grey alipotoka huyu akaanza kumfuata, anamfundisha. Sasa hivi ana shule yake. Haleluya. Vingine nasema ili niwafundishe. Siku ya kuoa huyu bwana mdogo hatukuwa na hela. Hatukuwa na hela. 100,000 tunaenda kukopa kwa mtu mmoja tu akarobosha. Mimi na yeye ni mshirika, nafanyaje? Amesoma lakini hela hamna. Tumeenda kukopa 100,000 kwenye harusi. Sasa hivi ana gari yake hii hapa. Mungu akubariki. Jiongezeni watumishi, inawezekana. Haleluya. Sawa mabinti zangu, inawezekana. Inawezekana mkatoka hapo mkafanya vitu vikubwa. Na ninyi hao wakifungua kazi waungeni mkono. Sio wewe mtu umeokoka, uko Matai hapa, huyu amefungua kazi, unaenda kupiga picha kwa mwingine wakati huyu yupo. Una akili wewe kweli? Bibi nasema sio wajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mna watoto Wapelekeni. Haleluya. Tunawasapoti mabinti zetu. Una sehemu alo, hao watu hao wanaweza kuomba kazi kwako, usiwaache bwana. Sawa mabinti, nimewapigia debe. Mungu awabariki. Haleluya. Hawa ni maafisa. Mungu ametusaidia, tuna watu wasomi. Tuna watu wasomi. Mungu atusaidie, tuwaombee, lakini wakifanya vitu tuwasapoti. Haleluya. Hata duka, wewe unanunua vitambaa vya kushona nguo, unanunua vitambaa. Kuna wapendwa wana maduka hapa, unashindwaje kwenda kuwaunga wewe? Unashindwaje kwenda kununua kwao? Tusapotiane sisi wenyewe kwanza. Haleluya. Jamani, haleluya. Tena haleluya. Mungu hajatuacha na sisi tunasoma bwana. Alisema mhubiri pale, akasema sisi ni vielelezo. Sio kwamba tusome, na sisi tunasoma, si ndio? Hebu tujitahidi kutumia nafasi tulionayo. Mimi nakataa ukisema ajira. Kwanza ajira haina pesa. Jiajiri utaona mambo. Fanya ubunifu. Mimi nimeona mtu mmoja anafuga mende. Mende wanafugwa. Mende, funza. Nimeona mtu anafuga funza kwenye mtandao. Mimi muongo? Wanafuga funza, ni fursa. Anakuwa milionea. Funza mende tu. Tena mende wanakamua, wanasema juisi, sijui ni juisi. Siku moja nikamwona yule binti anakamata kamende mdomoni. Hana. Mkawe wabunifu watu mliokoka. Haleluya. Katafuteni namna yoyote ya kufanya kazi. Tesalonike wa kwanza 2:9. Ndio.
Maana ndugu, tunakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu.
Ndio.
Kwa kuwa mchana usiku tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote.
Tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote.
Tukawahubiri hivi injili ya Mungu.
Ndio.
Ninyi ni mashahidi na Mungu pia.
Ndio.
Jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki bila kulaumiwa.
Amen. Hapa mtumishi wa Mungu anajaribu kuambia washirika wake jinsi wachungaji wanavyoweza kukaa. Tunaona wachungaji wetu wanavyohangaika kufanya kazi ili wasitulemee. Paulo anasema sio kwamba tuna sababu ya kutaka vitu vyenu, tunayo. Maana anayetakiwa anayefanya kazi anastahili kula sehemu ya kazi yake, si ndio? Ukifuga ng'ombe unataka ukamue maziwa unywe. Na sisi tunaposimama kwenye mkutano tunategemea kanisa likulee, lakini tuna vitu tunajishughulisha. Angalia wachungaji wenu wanavyojishughulisha. Mjifunze. Wakati mwingine hata mnapokwenda kuwasaidia kazi mashambani mwao, siku ya kupanda mnaenda, lakini kushangaa wewe umepanda ovyo ovyo, na kwa mchungaji ulishiriki kupanda. Unaangalia shina kwa shina mahindi anapanda sentimita ngapi, mstari kwa mstari ni sentimita ngapi, lakini ukifika kwako wewe unapanda ovyo ovyo. Unapokwenda kumsaidia unajifunza vitu pia. Haleluya. Huendi tu kwa mchungaji kufanya kazi, unajifunza na utaalamu fulani, unatoka na ujuzi fulani, huo utakusaidia katika maisha yako. Haleluya. Ndipo mtumishi wa Mungu anasema mnaangalia jinsi ambavyo tulivyokaa kwenu. Sisi hatukuwa tegemezi, hatukuwategemea. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wachungaji wa kwetu huku, ni wakulima wazuri. Unakuta ana chakula tele ndani, ana chakula cha kutosha, amelima na gunia 30 ameweka ndani. Ukileta 200 anashukuru, anashukuru. Haleluya jamani, haleluya. Tujitahidi vijana, tunataka siku moja Tuone magari yakijaa hapa hapa hapa. Tunataka tukitoka hapa, tukitembea hapo mjini kwa wenyeji wa Matai, tukute vijana sawa, baba karibu hapa, ndio ofisini kwetu, karibu baba. Sasa umefungua hapa? Hey bwana, ndio ofisi yetu. Hayo ndio tuliyotaka. Na muwe wabunifu, lakini muwe na uthubutu, msiooga. Unaweza ukapata milioni 3 ukawa muoga ukatuweka tu ndani, unaanza kubandua mara 10,000, mara zimeisha. Hebu buni biashara, uwe mbunifu na uwe na uthubutu, usiogope. Pesa kama haiko kwenye mzunguko inaisha. Mnanielewa wapendwa? Pesa hata ukiwa na milioni wewe weka mfukoni tu, unachomoa, utashangaa laki imeisha, ya pili imeisha, ya tatu imeisha. Utasema atazungusha, ndio zimeisha. Muwe na uthubutu, kafanyeni kazi, mkajitegemee. Haleluya, mkajitegemee. Nimeona Wakinga watu kipindi fulani sasa, Wakinga wachawi. Sio wachawi, wana bidii, wamejifunza kazi. Unafika pale soko kuu mjini pale Sumbawanga saa 11 unawahi uende stendi, unakuta wamefungua maduka, lakini wakweta na koloma bado amelala. Watu wamefungua maduka, wanatoa biashara, wanatoa nje saa 11, wewe umelala. Jifunze kwa wengine. Bwana asifiwe. Jifunze kwa watu wengine. Jitolee, jitolee, uwe mtu wa kipekee, uwe ni wewe. Haleluya. Kile unachokifanya uwe na nidhamu ya pesa. Acha kula kula ovyo ovyo, mara chikanda, mara bisikuti, mara pipi. Sikiliza, ithamini shilingi 100, ithamini shilingi 200, ithamini shilingi 500, ithamini shilingi 1000. Usione ni ndogo, haiwezi kuwa milioni bila 1000. Ithamini, ithamini. Zile pesa unazozipata zitunze kidogo kidogo, utashangaa unainuka, utashangaa unakuwa mtu wa juu. Mnanielewa wana wa Mungu? Hey, nendeni ukafanye kazi. Wathesalonike wa kwanza 4:11. Ndio.
Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu.
Tena mjitahidi kutulia. Utulivu ni muhimu sana. Mjitahidi kutulia. Kuna watu ni mapepe, hajatulia, utulivu ni mdogo. Unaweza ukauliza watu maswali hapa. Kuna watu waliwahi kushika mpaka milioni 2, lakini muulize zilienda wapi. Uwe mtulivu, maisha yako yakupe utulivu, ili kile ulichokipata uwe makini kukitumia. Haleluya. Uangalie vitu vya lazima, sio vyote ni lazima, sio vyote vya lazima. Ni muhimu kuwa na vitu vyote, lakini sio vyote vya lazima. Chagua vipaumbele ambavyo ni vya lazima ndio ufanye. Sio umepata 200,000 kijana, umepata 200,000 mara mjini unaenda kununua likaputula lina vimifuko humu humu, wanauza 30,000 na maebo fulani, utafika unapanda mlima. Tulia. Haleluya. Tulieni. Acha kujionyesha jionyesha. Pata hela tu haya kwenye nywele. Nataka nisuke msuko ule ule. Ule ule. Alafu narudi tena chini. Zalisha hela ikiwa kwenye mzunguko. Sikiliza, ukafanya kazi kwenye mzunguko mzuri haishi. Matumizi yako hawezi kumaliza kabisa.
Lakini iwe kwenye mzunguko mzuri. Kwa tengeneza mzunguko mzuri, uwe na biashara, uwe na kitu cha kufanya. Namba 5, kushuhudia. Kanisa litawasaidia vijana jukumu la kuwaleta watu kwa Yesu. Ndio maana jana usiku hapo nakumbuka tulikuwa hapa jana. Vijana asubuhi, usiku wa jana tulikuwa tunajaribu kuwafundisha namna ya kuhubiri. Kwa nini tunataka mahubiri yako yawe sawa sawa, si ndio? Yawe vizuri. Lakini namna ya kuongea na mtu, kushuhudia, unakaa na mtu, unamweleza kwa ufasaha habari za Yesu, uzuri wa Yesu, jinsi ambavyo Yesu anaponya, jinsi Yesu anavyobadilisha watu kutoka katika hali ya ulevi kabisa. Nyundo yuko hapa? Njoo. Aka kabwana mdogo kalikuwa kalevi. Kalikuja kameokoka kamelewa. Lakini katumishi ka Mungu, si mmekaona? Imba tu. Aya, barikiwe. Bwana asifiwe. Kalikuja kuokoka kamelewa. Nguo sijui ilifuliwa lini. Haleluya. Lakini watu kama hawa usiwezi kumwambia tu ulevi, acha ulevi. Hawezi kuelewa. Lazima utulie, ukae naye umshuhudie vizuri. Haleluya. Sasa si mtumishi wa Mungu huyo? Ndio. Kwa kijana una jukumu la kuwaleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Una jukumu hilo. Kanisani kwako lazima kanisa liongezeke. Kondoo ndio huzaa, mchungaji hazaagi. Kondoo huzaa kondoo. Haleluya. Fanya juu chini, fanya urafiki na wenye dhambi kwa kuwaleta kwa sio urafiki wa matendo yao. Unakuwa karibu naye, unampenda. Unajua kuna watu kwa sababu wameokoka wamewachukia wenye dhambi, hata kuzungumza nao wazungumzi nao. Utawapataje? Zungumza nao. Mwambie Yesu anatupenda rafiki yangu. Yaani alafu wewe ni mhubiri wewe. Utashangaa nacheka. Mimi na wewe. Yaani wewe ni mhubiri, bonge la mhubiri. Akisha kukubali akakupa nafasi, unaitumia ile nafasi sasa. Haleluya. Rafiki yangu, wewe usingekuwa hivi. Usingekuwa hivi, ungekuwa na Mungu. Ungekuwa mtu mwingine. Ungekuwa faida kwa familia yako. Maana kuna watu familia huko ni shida. Walishatelekeza wake zao, wametelekeza waume zao, wako kwenye ulevi. Sasa wewe kijana una kazi ya hao kuwavuta, kuwaleta kwa nani? Kwa Yesu. Una kazi ya kujua mahubiri mazuri, uwahubiri watu neno jema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Tujitahidi. Haleluya. Wana wa Mungu tujitahidi. Wasomi wetu tusaidieni pia. Tusaidieni. Mna vitu mnavyo kichwani mwenu, tusaidieni. Mungu awabariki.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. CGM moto. Naomba tukae. Asante.